Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa naletea somo la kuweza kutibu tatizo la kutoka tongotongo katika macho. Somo la kutokwa na matongotongo katika macho kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukichukua huu mfumo tunaweza tukapona kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi tutajitibu vipi ugonjwa wa kutokwa na matongotongo katika macho? Tunatakiwa tuandae maji na tuyasomee Suratul Kahf aya ya 22 na Suratul Fussilat aya ya 42. Au unaweza ukaandika kombe kupitia hizi aya mbili, aya 22 katika Suratul Kahf na Suratul Fussilat aya ya 44. Alafu hayo maji uloyasomea au ilo kombe uloliandika inabidi ulioshe au uliyayushe na maji masafi. Basi hayo maji utatumia kunywa na kunawia uso na yaingie vizuri katika macho kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo macho yatakuwa ni yenye kupona, hayatotoa toa tena matongotongo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.